Haleluya.
Hallelujah.
Sikuona aibu.
I never felt shameful.
Bwana akanijalia, ni mgeni kweli, lakini nikaagizika kwa neno, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
The Lord enabled me. I'm very strange truly, but I was commandable. In the word, confess your sins to each other and pray for one another, you shall be healed.
Afichaye hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
One who covers shall never prosper, but who confesses and forsaketh them shall get the mercy.
Na ni mgeni.
I'm very strange around here.
Na nikanena hivyo kutoka chini ya moyo wangu,
I spoke down from my heart.
si kwa kushawishiwa.
I was not influenced by anybody.
Haleluya!
Hallelujah.
Chini ya moyo wangu.
Down my heart.
Na walipoomba, mkutano huo haukuisha wa mwaka wa 76 Pasaka, ishara ya kwanza niliyoiona, ule uvimbe huu ukapona.
And once he prayed, that crusade before the end, 1976 Passover Easter, the first sign I saw, the swelling went away before I went home.
Hata sijaenda nyumbani, ukapona uvimbe huo.
I was healed at swelling.
Huo uvimbe ukaondoka, mkutano haujaisha,
The swelling went away before the end of the crusade.
kwa kuagizika
Through receiving commandments.
kwa neno, kutoficha manyonge.
In the word, not hiding your weakness.
Maana yako magonjwa yaletayo na stress na tatizo kwa mwanadamu, na yako yanakuja kwa sababu ya laana.
Because there are diseases that are brought by stress, maybe complications to human beings. And there are those that come because of a curse.
Hayo mpaka ukae chini useme ile kweli, yana ni mapigo kutoka kwa Mungu,
It's until you sit down and say the truth. Those are the calamities from God himself.
mpaka utakapotamka mwenyewe
It's until you utter yourself.
mapigo yako yaletwayo na maovu ya laana ya mwanadamu.
The calamities are there that are brought by iniquities of a curse to human being.
Umezini kote, hata shangazi umefanya yote, hata mwana wa baba mdogo, hata cousin.
You've gone to adults, even to your aunt. You've done all, even your uncle's daughter, even your cousin.
Kuwashwa kutakuja, utaombewa kumepona, lakini kutakuja kuwashwa
Thinking will come, irritation will come, but something else will come
ambako hakusikii dawa wala maombi, maana ni pigo la laana mpaka utakaposema hii kweli.
that could not be healed because these are calamities. It's until you say the truth here.
Amen.
Amen.
Ndo Adamu akaambiwa kula miti yote, lakini huu wa katikati huu usile, kula huu utakufa.
As Adam was told, eat all but the middle one don't eat. If you eat this, you'll die.
Ndio baba missionary akafunuliwa maneno haya.
That's why the father missionary was given this revelation.
Unaombea hawa watu lakini hawaponi.
You pray for these people, but they are not healed.
Magonjwa mengine hayasikii maombi, maana wana maneno hawa, wana maneno hawa, wana maneno walifanya huko kwao
Some are not treatable because they have issues with them. They have issues with them they committed in their villages,
katika jamii.
in the families.
Maana shetani hana shemegi,
Because the devil doesn't recognize the uncle, doesn't recognize your uncle, or maybe your father, or maybe the mother,
hana mjomba, hana baba mdogo, wala hana baba, wala hana mama, wala hana shemegi.
or maybe an in-law.
Ndio akasema sasa nifanyeje?
As I said, now what should I do then?
Ndio akafunuliwa neno hili.
That's why I was given this revelation.
Wafundisha hao watu wana maneno gani?
You are teaching people, teach them.
Wana maneno walifanya hao.
They have issues they committed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio alipoanza neno hili la kukaa wawili wawili,
That's why when he started the word, this word of two sitting down,
yeye mwenyewe akiwa mwanafunzi kwanza, ndio tukaanza kupona magonjwa sugu yale yameshinda waganga na wataalamu kwa kutii agizo hili.
he himself, he was a disciple first. That's when he started being healed callous diseases. And they defeated the physicians and the experts through obeying the commandment.
Mimi nikaambiwa, Rimba, ulipokiri toba yaliisha magharibi na mashariki, tungoje Yesu aje twende mbinguni.
I was told, remember, when you confess repentance, they were finished from east to west. We wait for Jesus to come, we go to heaven.
Na hapa kifua hakiponi, na hapa nimefura sehemu za siri, tungoje mbinguni Yesu aje.
And my chest is sick. And I'm swollen my private parts. We wait for heaven, Jesus to come.
Naombewa leo, kesho imerudi.
I pray for today, tomorrow it comes back.
Lakini nilipokuja hapa nikaelekezwa sheria ya Mungu na agizo la Mungu ndilo hili.
But when I came here, I was guided to the law and the commandment of God here.
Nilipokubali kuagizika nikapona mpaka kesho.
When I concurred to be commandable, I was healed even tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo tuna neno kuagizika.
Today we have a word being commandable.
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia baraka, kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained blessings, because you haven't attained good things.
Yesu Kristo yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever and forever and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo.